IRAN iliwanyonga zaidi ya watu 100 katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka 2022. Hali ya kutisha ambayo inazidi kuongezeka kulingana na ripoti ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ripoti ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres iliyowasilishwa jana Jumanne inasema IRAN iliwanyonga zaidi ya watu 100 katika miezi mitatu ya kwanza mwaka 2022. Hali ya kutisha ambayo inazidi kuongezeka zaidi. Akizungumza kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, naibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya haki za binadamu Nada Al-Nashif aliwasilisha ripoti ya hivi karibuni ya Guterres kuhusu IRAN, akisema kwamba hukumu za kunyonga watu nchini humo zimeongezeka. Wakati watu 260 walinyongwa mwaka 2020, takribani watu 301 walinyongwa mwaka 2021, wakiwemo wanawake 14, amesema, akiongeza kuwa hali hiyo imeendelea kuongezeka mwaka huu. Kati ya Januari 1 na Machi 20, amesema, takribani watu 105 walinyongwa, wengi wao wakiwa ni kutoka kwenye makundi ya walio wachache. Ripoti ya Guterres ilibaini kwa wasiwasi mkubwa ongezeko la hukumu za kunyonga kwa ajili ya uhalifu mdogo, yakiwemo makosa yanayohusiana na dawa za kulevya, Nashif amesema. Adhabu ya kifo inaendelea kutolewa kwa misingi ya mashtaka yasiyofikia uhalifu mkubwa na kwa njia zisizolingana na vigezo vya kesi za haki, ameliambia Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu.